Ni hesabu tu kwa sababu sisi tuna point 7, wenzetu wana point 4. Tumeshafika nusu ya mashindano, bado nusu nyingine. Kwa hiyo tunapogeuka kwenda raundi ya pili, kwa kila mtu kurudia na mwenzake. Kama ulifanya vibaya raundi ya kwanza, ukafanya vibaya raundi ya pili, mwenzako alifanya vizuri akafanya vibaya, atakakuwa na pointi nyingi mwisho wa siku ndiye atakuwa amepita. Kwa hiyo kufanya vizuri raundi ya kwanza haimaanishi kwamba utafanya vizuri raundi ya pili. Kwa hiyo ni vizuri Simba tusibweteke kwa sababu tuna point 7, tuna mechi mbili zinakuja nyumbani, tusitumie vizuri mechi za nyumbani. Baada ya hapo tukamalize mechi yetu Cairo. Lakini kama ambavyo tumefanikiwa kuifunga Vita ugenini, lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo ni mechi ngumu ambazo nani alijua kwamba jana Ahly hawezi kushinda nyumbani, kitu ambacho ni nadra kutokea, lakini imetokea, hawajashinda jana. Kwa hiyo mashindano haya ni magumu, timu nyingi zina uwezo, zinaweza kushinda popote. Kwa hiyo Simba lazima tujipange, hiyo mechi ya marudiano isifanyike tu kwa Mkapa hatoki mtu, hapana. Ni mpira uchezwe kwa uangalifu, kwa tahadhari, tuhamasishane, ufundi, tuweze kupata matokeo, tuje na Vita tupate matokeo, ndio tukapambane mwisho hiyo mechi ya Ahly. Kitakuwa nzuri, huwezi kulinganisha Simba ya miaka mitatu iliyopita na Simba ya sasa. Simba inazidi kuimarika, inakuwa na ukomavu na uzoefu, kutokuchanganyikiwa kwa sababu ya kucheza mechi hizi nyingi. Kwa hiyo ni kweli kwamba Simba ni nzuri zaidi kuliko miaka ya nyuma, lakini pia haijawa kwamba ni Simba ambayo basi itashinda mechi zote. Kwa hiyo eneo la kuongeza nguvu lipo na inatakiwa tuongeze nguvu, Simba ifanye vizuri zaidi.
Asante, asante sana.
Shukrani sana.